Shabani Kaoneka, unafanikiwa kumpiga Bartolomeo katika pambano la raundi tatu, umempiga kwa pointi.
Yeah.
Raundi nne umempiga kwa pointi. Umepokeaje ushindi huko?
Ushindi huu nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu kwanza haujanifurahisha. Sababu huyu mtoto anatakiwa alale mapema sana. Sema upuuzi wangu mimi ndio umenifanya mpaka kamalize.
Upuuzi gani huo?
Kwa sababu nashukuru gym ya Feroz ilinipeleka Cuba kwenda kujiandaa. Lakini kule nilipofika sikufanya kile kilichompeleka, nilikuwa nakula bata sana. Sasa hebu jiulize kama nilikuwa nakula bata alafu nimempiga kama mtoto mdogo. Je, ingekuwa sili bata nimekwenda kujiandaa, ingekuwa hatari, ingekufa. Yeah.
Kaoneka anaonekana anatumika kama ngazi. Ulimpiga Mandonga ndo akatokea hapa maarufu pamoja na kuwa amepigwa. Na unafikiri yule itakuwa hivyo tena?
Mimi kwanza nikuombe kitu kimoja, mimi naomba kwanza Mandonga usimtaje, sipendi kumuongelea. Kila mtu ana maisha yake, mimi na maisha yangu, Mandonga na maisha yake. Alafu pengine mimi maisha yangu yanaweza kuwa kama mazuri kuliko Mandonga. Mandonga ana maisha ya maigizo kwenye mitandao, kwenye nini. Mimi sina maisha ya maigizo, maisha yangu halisia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nina maisha mazuri kuliko Mandonga. Ya, ndio maana sitaki kumuongelea wala sitaki discussion naye. Yeye kama anaona vipi utafute wadau, tuingie ulingoni tupigane, lakini kumuongelea mimi sitaki. Kwanza kashasema nijui kwa nini mimi nimuongelee. Hawezi anifananishe na chochote, anipe hela kula mimi na maisha yangu, yeye na maisha yake. Of course kila mtu angalia maisha yake. Kwa hiyo kama utakuwa interview imekushinda usiniulize habari za Mandonga. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.